Akafungua chuo, akafuata mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana ako juu yangu.
Yu juu ya amenitia mafuta.
Sasa swali langu ni hili.
Uliza.
Hapo ndipo mlikuwa mnataka kunisomea mkinionyesha kuwa Yesu alikuwa Muislamu.
Wewe tu mwenyewe tu heka heka zako, ehe.
Niwaulize, tuliwalisoma kitabu ya Isaia.
Uliza.
Nionyeshe kitabu ya Isaia katika Qur'ani.
Hamna.
Hamna. Kwa nini?
Kwa sababu hiyo Qur'ani ile pale Biblia.
Hapana.
Hapana nini sasa?
Qur'ani sio Biblia, sio Taurati.
Qur'ani sio Biblia, Qur'ani, Biblia.
Sio kumaanisha ya kuwa Yesu hakuwa Muislamu.
Yesu hakusoma Qur'ani kwa sababu ilikuwa haijafika, bali Yesu alisoma Isaya kwa sababu Isaya ilikuwepo. Kwani Isaya na Yesu nani alitangulia kuja kwanza?
Sasa kama Isaia Qur'ani ilikuja after Yesu, kumaanisha hii Qur'ani Musa, Ibrahimu na watu hao wote na manabii hawakusoma hii.
Hakusoma.
Hii dini imeanzia after Yesu.
Sio dini hii, Qur'ani imekuja after Yesu. Sio dini.
Qur'ani imekuja after Yesu, kumaanisha ya kuwa Yesu hakuwa Muislamu, Musa hakuwa Muislamu, Ibrahimu hakuwa Muislamu
Yesu hakusoma Qur'ani. Sio hivyo, yani iko hivi.
pia.
Hebu subiri kwanza, sikiliza. Yaani iko hivi. Yesu pale kwenye msikiti, unaona vizuri kwenye ile 16 waliotoa ile 16.
Ndio ako katika sinagogi.
Ambayo sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Yesu ni Myahudi kaingia msikitini, sawa eh? Alipofika msikitini kaangalia angalia, kaona hapa kuna kitabu cha Isaya, akachukua akafanyeje?
Akasoma
Akiwa yuko wapi?
katika msikiti.
Asante. Kwa hiyo na Muhammad naye alipokuja naye msikitini akasoma kitabu gani?
Alisoma Isaia,
Muhammad alisoma kitabu gani?
Qur'ani ya Qur'ani.
Kwa sababu Muhammad kaona nini iko?
Nini?
Nini?
Rudia tena.
Yesu kaingia msikitini, kaona kitabu cha Isaya kipo, akafanyeje?
Ndio, ndio, akasoma.
Muhammad kaingia msikitini, kaiona Qur'ani, akafanyeje?
Ndio, akasoma
Kwa hiyo Muhammad kasoma Qur'an, Yesu kasoma Isaya, wote wamesoma wakiwa kwenye nyumba gani?
Qur'ani, Isaia katika msikiti.
Kwa hiyo wote walikuwa watu wa misikiti, kwa hiyo wote ni Waislamu.
Msikiti. Hapana. Ngoja sana niwaulize swali.
Uliza, uliza, tunatulia.
Ngoja nikuulize swali. Tulieni. Wote waliingia katika msikiti.
Ndio
Yesu akaingia katika siku, aliingia siku gani?
siku ya ibada, mpe huyo 116.
Ngoja. Biblia inasema aliingia katika siku ya Sabato.
Kwani siku ya Sabato si siku ya ibada au
Ngoja nikuuliza, Yesu aliingia siku gani?
siku ya ibada?
Wacha nikusomea hapo tena. Wacha nitarudia. Wacha turudie.
Hebu irudie.
Akaingia Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Na siku Sawa. Kwa hivyo Yesu kaingia siku ya nini?
Siku ya Sabato
Siku ya Sabato ni siku ya ibada, sio siku ya ibada?
ni ya ibada,
Kwa hiyo siku ya ibada Yesu kaingia ndani ya
na siku ya Sabato ni lini?
Jumamosi.
Jumamosi.
Kwa hiyo siku ya Jumamosi Yesu kaingia wapi?
Katika msikiti
Akafanyaje?
akasoma kitabu
Kwa hiyo kitabu cha Yesu akisomea wapi?
msikitini Sabato, Sabato, ibada.
Siku ya nini? Ambayo ni siku ya ambayo ni siku ya Kwa hiyo siku ya ibada Yesu kafanyia wapi?
Niko na swali. Alifanya ibada. Sawa, alifanya ibada. Nimekuuliza swali.
Uliza.
Hata mimi simame.
Aya.
Nimekuuliza.
Uliza.
Siku ya Sabato ni Jumamosi. Nyinyi mnaenda ni siku gani mnafanya ibada ya makini?
Tuwaulize wote. Jamani Waislamu we. Waislamu we. Itikeni Waislamu we. Jamani ni Jumamosi mnaenda msikitini au mwendaki? Kwa hiyo Waislamu Jumamosi wanaenda wapi?
Msikitini.
Na Yesu Jumamosi kaenda wapi?
Lakini
Jibu swali. Jibu swali.
ngoja sana nikuambie. Angalia. Kuna ile siku Waislamu wanafanya ibada ya makini sana.
Zote ni makini bwana, usikuseme.
Ijumaa. Ngoja, ambayo ni Ijumaa. Na kuna Sabato ambayo wanashika ni Wayahudi. Wayahudi wanashika Sabato yao katika Jumamosi. Na kuna hao ambao wanashika siku ya ibada yao ikiwa ni Sunday ambayo ni Wakristo. Yesu Hakuwa Muislamu, alikuwa Myahudi.
Sasa hebu subiri.
Ngoja nikusomee ili nikuonyeshe. Yesu hakuingia katika msikiti Jumamosi juu alikuwa Muislamu, alikuwa Myahudi.
Msikiti kwa sababu bali
Wacha nikusomee.
Myahudi si taifa lake.
Ngoja ngoja nikusomee.
Angalia. Ona ndugu yangu, mimi anajua mimi nakukubalia, yaani mimi sikupingi, yaani iko hivi.
Ngoja kidogo.
Yesu alikuwa Myahudi nakubali.
Ngoja sikia maneno yake Yesu mwenyewe.
Haya.
Yohana ni 4:22.
Inasemaje?
Ninyi mnaabudu msichokijua, tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Na sisi sawa, Asante. Kwa hiyo Yesu anasema nyinyi mnaabudu msicho lakini mimi Yesu na wanadamu tunaabudu tunacho Yesu mjuaji, ibada yake kaabudu ndani ya nyumba gani?
kijua, kijua. Msikiti.
Kwa maana Yesu anajua,
Aliingia katika msikiti
kwa sababu Yesu anajua. Si umetoa andiko? Yesu kaingia msikitini kwa sababu Yesu anajua.
Nakataa. Sikiza, sinagogi si msikiti.
Aya,
Ndio, sinagogi si msikiti, si msikiti.
Waislamu takbir! La ilaha Muhammadan. Sasa wewe mwanzo umetuambia sinagogi msikiti, tukaendelea. Saa hizi mwisho nasema oh, sinagogi sio msikiti, kueleweje bwana? Angalia ndugu yangu, rafiki yangu.
Sinagogi, wacha nikusomee.
Haya
Hii ni dictionary.
Haya.
Synagogue kwa Kiswahili, Kiswahili ndio sinagogi.
Haya.
A place of worship for the Jews.
For the Jews.
A congregation of the Jews for the purpose of worship. Hiyo ndio msikiti, hiyo ndio synagogue.
Kwa hiyo sinagogi a place of worship.
So kumaanisha So kumaanisha
Hebu subiri kwanza. Ngoja nisikilize basi kwanza. Kwa hiyo synagogue a place of worship. Place ambayo congregation ya Majews wanafanyaje?
Wanaabudu.
Wanaabudu.
So kumaanisha Yesu alikuwa Myahudi, hakuwa Muislamu.
Subiri kidogo. Wewe uliposema sinagogi msikiti ulikuwa umetoa wapi?
Inaitwa msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo bado ni msikiti.
Ni tafsiri tu.
Ya tafsiri tu kama vile ulivyoita tafsiri yako ya dictionary, si ndio?
Ndio.
Kwani dictionary ni kitabu cha Mungu? Si ni tafsiri tu.
Kitabu cha Mungu ni Biblia.
Ehe, mpe Biblia, soma sinagogi ni nini?
Haya, asome mwenyewe ama nisome?
Soma Biblia.
Biblia.
Ehe.
Kitabu cha Mungu.
Kitabu cha Mungu ni nini?
Sinagogi Msikiti.
Wa
Msikiti wa Wayahudi.
Haya, mpe.
Ngoja.
Hebu subiri, andiko basi.
Ngoja. Ngoja mwalimu.
Nipe haki yangu.
Ona.
Eh.
Ngoja mwalimu.
Ehe.
Sinagogi Ni msikiti lakini sio wa Waislamu, wa Wayahudi.
Ni nini? Bali Hebu subiri kidogo.
Na ndio maana Yesu kaingia katika sinagogi siku ya Sabato kwa kuwa yeye alikuwa Myahudi, Muislamu.
Yesu basi, subiri. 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 Subiri basi sasa. Twende pole pole. Wewe kabila gani?
Mimi ni Mkenya tu.
Lakini Wakenya kuna makabila. Weka lolote lile, chukua lolote lile, weka jiweke.
Achana hiyo.
Hatuachani kwa sababu Ngoja, kwa hiyo tujifundishe.
Achana na hiyo.
Mimi Mkikuyu naitwa Muhoro. Na wewe?
Mimi ni Meru.
I am Meru. Meru msikiti upo? Meru town msikiti upo?
Msikiti wa kina nani? Waislamu ama wa Wayahudi?
Nijibu tu, Meru msikiti upo? Meru msikiti upo?
Ndio.
Asante. Wameru wakiingia msikitini watakuwa dini gani?
Wakiingia msikiti wa Kiislamu watakuwa Wameru Waislamu.
Wakikuyu, Ukikuyuni kule Murang'a, Central yote Kiambu, ukienda mnaelewa vizuri, Githiga tumejenga msikiti kule sisi na Dr.
Kiambu. Nyeri.
Umar pale.
Ndio.
Nikuulize, Wakikuyu wakiingia msikitini watakuwa dini gani?
Wakiingia katika sinagogi watakuwa wameingia katika sinagogi ya Wayahudi. Na wakiingia
Wakikuyu, nisikilize.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Usibishane kitu ambacho Nauliza, ni ngoja ninakuuliza hivi. Umesema Wameru wakiingia msikitini watakuwa ni Wameru Waislamu,
Waislamu.
Lakini wasubiri, kabila lao la Umeru linaondoka au linabaki pale pale?
Inabaki.
Lakini dini yao inakuwa ni
Kiislamu.
Wayahudi wakiingia msikitini Uyahudi wao unaondoka
Myahudi hawezi ingia ataingia katika sinagogi
ambalo
ambayo liko hapa Nairobi.
Ambalo
Hapa sikiza, sikiza, kuna sinagogi.
Basi kwa maiki unavurugwa wewe. Basi mpe maiki.
Ngoja, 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 ngoja kidogo.
Basi chukua maiki, mpe maiki msomaji, patia maiki msomaji, atakubishana, wanakuvuruga sasa hivi. Ulikuwa umekuja vizuri, unaongea mwenyewe, hawa anakucontradict. Wewe unafikiri ingelikuwa hiyo dini hiyo sinagogi ingelikuwa kweli sinagogi wanakuonyesha wale wa kweli, wao si wangeenda hao? Mbona hao wanakwenda kwenye makanisa yao mengine? Ile sio. Ndio maana wenzako hawaendi. Kwa hiyo ndugu yangu, Biblia imesema sinagogi ni msikiti. Kwa hivyo wewe karibu kwenye Uislamu, iokoe nafsi yako. Wewe kijana mdogo, rudi kwa Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kwa mtu kwa Muislamu, karibu ndio usilimu inshallah. Kusilimu.